Yanga haitanii, kwani kwa sasa inadaiwa ilikuwa hatua za mwisho kumtema aliyekuwa kocha wa timu hiyo Miguel Gamondi, na hivi unavyosikiliza tayari imeanza mchakato wa kumnasa kocha kutoka Algeria Kheireddine Madoui kutoka CS Constantine ambao ni wapinzani wa Simba katika michuano ya CAF msimu huu. Yanga inamtaka kocha huyo aliyewahi kutoa ubingwa wa Ligi ya Mabingwa Afrika msimu 2013-14 akiwa na ES Setif ya Algeria na kubeba pia Caf Super Cup msimu uliofuata, wakiamini ni mbadala sahihi wa Gamondi ambaye alikuwa katika mazungumzo ya mwisho ya kila mmoja ashike lake baada ya Yanga kupoteza mechi mbili mfululizo za Ligi Kuu Bara, na sababu nyingine zinazoelezwa ni za ndani ya klabu hiyo baina ya pande hizo mbili. Licha ya uongozi kuto kuweka wazi ndoa ya Gamondi imevunjika, mwenyewe tayari ameondoa utambulisho wa kuwa kocha mkuu wa Yanga katika akaunti zake za mitandao ya kijamii ikiwamo Instagram, na inaelezwa ameondoshwa kutokana na vitu vingi, lakini mwenendo mbaya wa timu yake kwenye mechi mbili za mwisho umetajwa kuwa sehemu ya sababu za kuondolewa. Mbali na Gamondi, taarifa za ndani zinasema hata ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Andre Mtine Mzambia aliyetokea TP Mazembe msimu miwili iliyopita, huenda naye akaonyeshwa mlango wa kutokea ndani ya timu hiyo kutokana na uwepo wake kushindwa kuongeza kitu ndani ya klabu hiyo. Chanzo cha kuaminika kutoka Yanga kimeliambia Mwanaspoti ni kweli wamemalizana na Gamondi na taarifa kuhusu kocha mpya mchakato unaendelea na bado hawajamalizana naye, lakini kuna asilimia kubwa ya kumnasa kutokana na mafanikio alionayo. Ishu ya kocha Gamondi imemalizika na tayari mchakato wa mbadala wake upo kwenye hatua nzuri za kumalizana naye. Muda wowote kuanzia sasa mambo yakiwa tayari, taarifa itatolewa na timu itaendelea na maandalizi kwa ajili ya michezo ya Ligi ya Mabingwa Afrika, kilisema chanzo hicho na kuongeza, kipindi hiki mambo mengi yatazungumzwa kuhusu kuondolewa kwa Gamondi, lakini uamuzi uliofanyika ni sahihi na unaleta afya ndani ya timu kutokana na sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wetu kuziweka wazi. Tumeheshimu makubwa aliyoyafanya na amekuwa kocha ambaye ameandika rekodi. Akizungumza swala la mtendaji mkuu alisema pia lipo kwenye mchakato, linajadiliwa, hahitaji kuliweka wazi zaidi, lakini mchakato wa kuzungumza naye unaendelea na kwa kimalizana wataweka wazi kama ataendelea kuwapo au ataondoka kumpisha mwingine. Mfumo wa Madoui. Madoui ni kocha wa kisasa aliyependelea zaidi kutumia mfumo wa mabeki wanne, viungo wakabaji wawili, viungo washambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja, yani 4-2-3-1. Yani wanne, wawili, watatu, mmoja, ambao kwa sasa Yanga umetumika na makocha walioipa mafanikio timu hiyo misimu mitatu mfululizo. Kocha huyo anatarajiwa kutoa Yanga akitokea Constantine inayoongoza msimamo wa ligi kuu Algeria, ikicheza mechi 8 na kukusanya pointi 15, ikishinda 8, sare 3 na kipigo kimoja, huku kwa mechi za kimataifa za kombe la shirikisho Afrika msimu huu amecheza zote 4 na kuitinga makundi, ikipangwa kundi A pamoja na Simba, Bravo ya Angola na CS Sfaxien ya Tunisia. Madoui kwenye rekodi ya mataji ameshinda kombe la ligi ya mabingwa Afrika mara moja, Super Cup kachukua mara moja, ametoa mataji mawili ya ligi kuu Algeria na Algeria Super Cup pia mara mbili. Ameonyesha kuwa sio kocha mwenye CV ndogo, hasa ukiunganisha na Yanga iliyopo kundi A ya ligi ya mabingwa Afrika sambamba na Al Hilal ya Sudan, MC Alger ya Algeria na TP Mazembe ya DR Congo.